Makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Itigi Jonathan Dule ametoa wito huo kwenye baraza maalum la madiwani lililofanyika mjini Itigi kwamba licha ya changamoto chache zinazotokana na ugeni wa mfumo, lakini tayari umeanza kuleta mafanikio kwa kuingizia halmashauri zaidi ya shilingi milioni 160.
Tayari tumekusanya zaidi ya milioni 160 kupitia minada hii mitatu. Lakini mpaka hivi leo kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani hatujapokea malalamiko kwamba yuko mkulima aliyeingia sokoni na masaa 48 kama mwongozo unavyosema yamekwisha, hawajapokea fedha zao.
Kwa upande wao wakulima nao wanaeleza namna walivyopokea mfumo huo.
Sababu kule kijijini ukiangalia unavyouza mizigo unakuta gunia lina kilo 100 na ishinda, lakini naambiwa kilo 100. Kunakuwa na mizani ya ajabu.
Lakini kwa hapa tukileta tunalipa hela ambayo ipo katika mfumo. Na
wakaeleza matarajio yao juu ya mfumo na baadaye watakavyonufaika nao zaidi.
Nilijaribu kufuatilia na kuhamasisha watu na mwisho wa siku wakaja.
Nikipeleka mzigo wangu kwenye store ni baada ya siku fulani nitapata hela yangu, na mzigo wangu nitakapopeleka store bei yake itakuwa ni shilingi fulani, itakuwa itasaidia hata wale madai wanaokuja kudanganya.
Wakulima wakaomba elimu zaidi, huku mwenyekiti wa chama cha ushirika Utemini Itigi Geoffrey Igimbi akieleza usalama wa mazao ghalani.
Wanaleta kwa dalali wa mjini, dalali wa mjini ndiye analeta wapi? Kwa serikali. Kwa hiyo sisi kule kwa mtu anayekuja kufika kwa mkulima unakuta ni mtu wa tatu wa nne.
Wanaisetu wanavyojua wanamwibia, lakini leo hii mkulima ameamua alete mwenyewe hapa na anasimamia mwenyewe wakati mizani inapima.
Mkurugenzi wa kampuni ya RWK International anayehudumu ghala kuu kupitia stakabadhi ghalani katika halmashauri ya wilaya ya Manyoni na Itigi, Renigeous Kailembo, anaomba usafi kwenye mazao ili kuongeza thamani zaidi.
Tunalazimika kutumia muda mrefu kufanya nini? Kusafisha, kama mnavyoona kwenye yadi humu tunasafisha safisha ili kusudi mnunuzi kule anakoenda kununua apate kitu kilicho safi.
Kutokea hapa mkoani Singida, mimi ni Elisante John na hii ni Clouds.